Praise God, my name is Pastor Mungai. Leo tumekuja kufunza about marriage na kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema without knowing the reason. Unakuta mwanaume unachukua loans, uko cooperative, uko Equity, alafu kwa ndoa yako ukose amani, utakufa mapema. What you can do, make sure ndoa yako iko na amani. Ukikosea tuache viburi wanaume, omba msamaha. Mke wako mfunze kwa utaratibu, akikosea mrekebishe kwa uzuri na utiifu, na utakuta mkienda mbali. One thing, ukikosa stress mwanaume, hata ukuwe na loan mingi na nyumbani unafurahishwa, utakuta hutaenda mapema, utakaa miaka mingi because hata wakati una pesa nakwambia Mungu atakupa, hata atakuombea juu mko na amani. Tena hata mkiomba kitu pamoja mtakuwa na ushindi juu Mungu anaenda penye amani. Milango hata ya baraka itafunguka juu mko pamoja na mko na uhusiano. Lakini mkikosana utakuwa na stress mwanaume, na mwanamke atatoka huko nje achekecheke na wanawake wengine, lakini wanaume huwa wanakaa na siri zao moyoni, kwa hivyo utakufa haraka. What you can do to make that unakaa maisha mengi ulimwengu huu, kuwa mtu wa kusettle issues with your wife na kuomba msamaha na mna discuss issues na utakuta ukienda mbali. Have a nice day and God bless you. Thank you.